We mwenyewe unaona umejitutumua hapo, umefanya bonge la kazi.
Nikwambie kitu. Leo nimeamka vibaya tu. Hajawahi kutokeaga kuishaga njiani hata siku moja. Nadhani leo sio siku nzuri. Itakuwa nimeamka vibaya. Maana sio kawaida yangu kufanya kitendo kama hichi. Hajawahi hata siku moja kuishia na mwanamke njiani zaidi ya wewe.
Kwenye pitapita zangu bado sijakutana na mtu anayenipatia katika hiyo engo, ila kwako ikawa tofauti kidogo, kwa sababu ulikuwa unajivuna sana na maneno mengi, lakini wote ndio wale wale. Fanya uende. Samahani, mambo?
Safi kwema.
Kwema. Samahani, yaani nilivyokuona moyo wangu umestuka vibaya sana. Wewe ni kijana wa hapa mtaani ambaye uko na mvuto mzuri kuliko wanaume wengine wote. Nimependa hiyo rangi yako na hivi ndio vitu vyangu.
Una majukumu?
Sasa habari za majukumu yanaingilianaje hapa?
By the way, mimi na mke.
Sasa kuoa ni shida gani? Yaani hiyo huyu mke wako hahusiani kabisa na mimi. Mimi nimekupenda wewe. Hata kama mke wako wewe ukiachana naye ukiwa naye mimi hainihusu. Mimi nimekupenda jinsi the way ulivyo, rangi yako na hivi ndio vitu vyangu.
Wewe bana unanishika tu umenichanganya hapo. Unanishika.
Kwa hiyo uko tayari kuwa na mimi?
Twende tukaangalie size na tupime, alafu nitaangalia kama tunaweza tukaendelea au tuendelee.
Yaani hata haijalishi. Yaani ukienda kuonana na mimi tu, naamini hata mke wako utamwacha.
Serious?
Yeah.
Basi twende tukaambie.
Twende.
Unanishika na pembeti kama sasa chini.
Karibu.
Yaani kwanza utajutia maamuzi yako. Nataka nikuoneshe kwa nini wananiita gentleman jogoo. Nikikushika kibana nenda kusimamia Kinondoni.
Wengi wenu mkiongea hivyo hivyo, lakini mkifika kwenye uwanja wa mechi maajabu zero.
Mimi sasa mwenzako ni mwanasayansi. Maneno sina sana, ni vitendo. Nataka nikueleze kwa nini mtaani wananiita Mandingo. Kwa sababu nikimshika binti kwenye ulingo, mwisho wa siku anatoa asante. Sasa nataka nikuoneshe siri ya mwanamkole kuokota mwembe chini ya mnazi.
Basi tusiongee sana. To play game.
Kwa matatizo uliyoelezea kijanangu, usijali, hapo ushafika. Kuna dawa nitakupatia. Hii na imani itakusaidia. Usione ni ndogo lakini ina maajabu. Lakini ina masharti. Hii dawa inabidi upake katika maungo yako ya siri kabla hujakutana na mwenzio.
Sawa, nimekula mtaalamu. Nitashukuru zaidi, tena nitashukuru sana kama dawa ikifanya kazi kama navyotaka.
Wapi? Wapi sasa?
Kwangu.
Unaenda nyumbani kufanya nini?
Siende kwake kweli.
Alokuambia nimetosheka nani?
Sawa, mimi nimetosheka.
Wewe umetosheka, mimi sijatosheka bado, nataka tena.
Jamani, licha kufukua kote kule paka majasho yamekutoka hivi bado unataka tena nini?
Majasho yanahusiana na nini? Kumbe mwanaume bule wewe.
Sasa ndio ongea kwa sauti, unampa faida nani?
Yaani nilivyokuona pale gentleman. Mwanaume wa kueleweka, nikajua nimepata bonge la bwana. Kumbe huna maajabu yoyote. Pumzi kisoda.
Punguza sauti. Alafu unashindwa kufocus na maisha, nitafuta pesa. Unakaa unafikiria ujinga tu, haya tokeo umeanza kufanya umepata faida gani?
Sasa sikia yayo ya uhusiani. Mimi nachotaka turudi ndani, bado ukanimalizie, bado sijatosheka hapa nilipo, bado unanibana vizuri.
Nani? Yaani jasho hilo tunataka turudi ndani. We
Bado sijatosheka. Kama umeshindwa kwenda kunilizisha tena ndani, nipe hela.
wasi umenikuta mimi naenda kufanya shughuli zangu za machungwa, ukaanza kuninadi, ukanishawishi, umenilagai, nimeingia hapo. Sasa tena nakupera. Wewe ndio umenilagai, mimi nimekuja nimekulagai wewe. Wewe ndio umekuja umesimama pale unanieleza kwamba unanipenda.
Muonekano wako ndio ulionifanya nishawishike kukufuata.
Basi sawa, mimi naenda.
Unanielewa? Muonekano wako. Lakini naingia ndani naona hamna kitu, maajabu zero.
Sasa naongea kwa sauti, hela hela.
Kwa hiyo naomba hela.
Hiyo hela hiyo sio yangu hiyo, ni ya machungwa hiyo. Naenda kunani kulangua machungwa nikirudi.
Ah, nenda. Mwanaume bure muone naonekana gentleman, kumbe maajabu zero. Hilo.
Sawa.
Yaani huyo mwanamke wako sijui anawezaje.
Si unyamaze wewe nini?
Wanawake wengine wavumilivu. Ai. Unaonekana gentleman. Yaani mwanaume una kazi mbwa mbwa mbwi miguu juu chali. Yaani sijui huyo mwanamke wake anaishi naye vipi.
Weka na bango katangaze.
Hao wanaume wengine.
Wageni kama
Vipi tena, mbona mapema leo?
Nimekuja kupumzika.
Kazini kwenyewe umeenda kwa kuchelewa. Sasa hivi tena unarudi unataka kupumzika. Kwani kuna shida?
Kulikoni kabla salamu hivi? Nashukuru Mungu nimekukuta. Kwa sababu nimekuja na taarifa njema sana mbele yako.
Maana nashangaa mara mwisho ulikimbia na boxer mkononi hapa. Sasa hivi umerudi tena.
Hapa aishi mpaka aishe. Siku hiyo kwa bado haijaisha. Leo nimekuja kumaliza. Nikwambie kitu kimoja tu. Ili nilizike ni mpaka nikufikishe safari yako. Yaani mpaka siku ambayo nitakufikisha kileleni ndio siku ambayo mimi nitakaolizika. Kwa hiyo leo nimekuja kufikisha kileleni.
Yalikushinda hapa ndugu yangu. Haya, umeweza siku ile leo utaweza.
Wao kuna mechi mbili, kuna home and away. Siku ile kwa away, ila leo ni home. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo kabisa. Unajua kitu kimoja tu. Leo nyasi za Manungu Tuliani zitalindima kwa kishindo. Tena kisha utafuta mashabiki ambao wakushangilia, maana mechi ya leo itakuwa sawa kinyonge.
Basi sawa, tusikize. Kanipe vitu vitu.
Yaani huku nje tayari ushaanza mabalaa.
Kwa ajili ya vyangu. Mbona upande kitandani?
Nakuja sasa hivi kitandani.
Unapaka dawa?
Hapana. Hapana, sio dawa. Ila tu ni naniliu tu ya kujibusti boost kidogo.
Njoo nikusaidie. Kwa hiyo kujipaka midawa yote, kujitutumua, hayo ndo maajabu yako uliyotaka kunionyesha?
Mama.
Umehangaika, kumbe kazi bure, maajabu zero. Unasubiri nini sasa? Unaweza ukaenda zako, hamna kitu kilichokibakiza tena.
Kisiloti.
Mm.
Amka basi mume wangu unywe maji.
Mm.
Sio bwana, hebu amka.
Mm.
Amka bwana.
Wewe mimi hapo nitaamka ninywe.
Nishamimina, amka.
Kwani maji nimeagiza mimi?
Sasa hujaagiza lakini dawa umegoma kunywa, uji umegoma kunywa. Sasa unategemea mimi napataje amani lakini uko kwenye hali hii? Na hapa mwili kabisa unachemka Kisiloti. Hebu amka basi unywe hata maji. Pole.
Yeah. Ah, yeah.
Pole.
Ah.
Kidogo tu.
Mwanzo nilihisi kulala ndo tatizo. Kumbe hata nimeamka bado shida ipo pale pale. Kwani haya maji nimeagiza mimi? Mimi si ni mtu mzima, najua nini natakiwa nifanye na kwa wakati gani na kwa muda gani natakiwa nifanye hiki kitu. Ningekuwa na shida na maji ningekuomba uniletee maji.
Sasa jamani, dawa umegoma kunywa, uji umegoma kunywa, chakula toka jana usiku hujala. Unategemea mimi napata wapi amani lakini?
Wangu. Hivyo mbona unapenda kula sana? Mimi si nimekula jana mchana. Kutokula usiku na asubuhi na mchana huu ndio imekuwa issue hivyo. Mbona unaendekeza kula sana? Jumatano unakula, Alhamisi unakula, Ijumaa unakula. Tokeo umeanza kula ile tumbo limekusaidia nini? Si kwenda chooni tu. Siumwi.
Hivi ndio unasema uko mzima hivi? Kuinuka mwenyewe kukaa huwezi, kutembea mwenyewe huwezi, afu unaniambia wewe mzima. Una uzima gani hapo ulipo?
Umesikia? Maji sinywi na chakula sili na nalala na kuumwa siumwi.
Kisiloti.
Na kuumwa siumwi.
Kisiloti. Amka unywe maji. Kisiloti. Ah. Kisiloti. Kisiloti mume wangu.
Wewe niguse tu, nikinyanyuka hapa nitakufutua futua ngumi wewe. Hivi unanichukuliaje? Niguse tena uone. Mbao.
Sio ukoje huyu?
Nikiamka na kupiga wewe. Nikiamka nitakufutua futua wewe mwanamke. Nikiamka hivi mwanangu unanichukulia. Ai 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 mgongo. Ya ya.
Si unasema mzima wewe? Pambana na hali yako.
Ai. Yaani wewe ningekuwa
Si mzima wewe, pambana na hali yako.
ningekufutua ngumi wewe. Hey. Shukuru Mungu mgongo tumegoma. Ah ya Rabbi. Mwabe nyamu. Uya.
Uweze amini ndugu yangu. Ile dawa kwa mtaalamu nimeitumia ipasavyo kabisa na kwa maridadi wa hali ya juu, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Haijaona ndani wala haijaweza kufua dafu. Sikufichi ndugu yangu, aibu iko pale pale, ila at least kidogo Nimejitahidi, ila sio kwa kubomba unaotarajia na kuutegemea.
Nisikize ndugu yangu. Hapo cha kufanya nenda tena kaongee na mtaalamu. Tena nenda ukamwelezee vizuri A to Z yani. Maana hiyo ni issue ndogo sana kwa kushindikana da. Fanya hivyo, nenda kaongee na mtaalamu. Najua ni mwanamke mzuri sana. Na unavutiwa na kila mwanaume hapa kwenye mtaa. Kila mwanaume lijali lazima avutiwe na wewe. Sana kwenye hao wanaume lijali na mimi nikiwa mmoja wapo. Sabra. Kifupi kwamba navutiwa sana na wewe. Na nahitaji tuwe karibu. Nakupenda sana Sabra.
Mbona unanistaajabisha? Mimi yazi yangu ya kuwa na mwanaume kama wewe, yaani mimi Sabra naweza nikatembea na mwanaume kama wewe? Kwanza jiangalie wewe na mimi ni watu wawili tofauti. Siwezi kutembea na mwanaume kama wewe.
Unaongea ni kweli kwa kuwa tu jinsi unavyoniona. Lakini ningependa nikwambie mimi ni mwanaume wa tofauti sana. Na ningependa nikuahidi kwamba ukiwa na mimi utapata vitu ambavyo haujawahi kupata tangu uzaliwe. Na utashangaa hivyo vitu vinatoka wapi.
Unaweza kunihudumia mimi wewe? Kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Nahitaji kuhudumiwa. Mimi naangalia na si vinginevyo. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Sawa. Kama kipi yani mpaka nisikuhudumie au utataka damu? Eti wewe huwa unatumia nini yani mpaka nishindwe kukuhudumia?
Kwa hiyo unaweza kunihudumia, si ndio? Kwamba kila ninachokihitaji kwa wakati nakipata.
Yaani nakuhakikishia utapata kila kitu. Ila tu naomba nielewe na ukubali kuwa na mimi.
Kama ni hivyo ni sawa. Siwezi kupindua juu ya hilo. Kwa sababu ndo mwanaume nahitaji. Kila ninachokihitaji nakipata. Na sio kwenye matumizi ya pesa tu, hadi kuna vingine pia navihitaji zaidi kwa sababu ndo vitu vyangu.
Vitu? Kama vitu gani? Mbona kama unanishangaza? Kama vitu gani?
Tulia basi. Hiyo ni siri ya jandoni. Utanielewa taratibu.
Sawa, kwa Sabra umekubali kuwa na mimi?
Bila kupindua.
Kiukweli mtaalamu alonipa hamna jambo lolote jipya lilotokea. Nilikuwa na matarajio makubwa sana juu yako, lakini ile dawa imeniangusha. Huwezi amini, nilianza safari vizuri tu, ila sikufanikiwa kumfikisha. Imekuwa kama inavyokuaga, nimeishia njiani. Sasa sijajua kwamba ni mizimu imenikataa au dawa yako ulionipa sio sahihi.
Kijana wangu, dawa nilokupa ni kiboko cha matatizo yako. Au ulikosea masharti wewe?
Hapana, nilifanya kama ulivyonielekeza, ila hamna tofauti.
Sasa mimi siwezi nikakusaidia tena.
Fau, nimechanganyikiwa hapa nilipo, sielewi, yani sielewi hata kidogo.
Uelewi nini?
Nilikutana na mchati, umeona? Tukaongea vizuri.
Nikamwambia twende kanichetue hata kidogo. Uwezi amini. Ile tunafika ndani tu. Mungu wangu. Dege dege si dege dege. Mimi hata sielewi hivyo mwenzako mimi.
Jamani, wewe ana kifafa huyo mtu?
Sijui ni nini, sielewi.
Umwache nyumbani.
Ndio.
Hebu twende mara moja tukamwangalie bwana. Sabla. Ndio hivyo. Shughuli yangu, usimshike. Shughuli yangu. Tukaite gari tumpeleke hospitali huyo. Hali yake hajakatufia bure mwenzangu. Tumesikia. Twende tuchukue gari. Hebu twende, acha kushangaa.
Muba. Muba. Lucho hapa ndugu yako.
Ah, okay.
Pole sana ndugu yangu Muba. Nasikia unaumwa.
Bora kwambia mimi naumwa nani?
Mbona taarifa za kuumwa sio ngeni? Mtaa mzima huu unajua kama unaumwa. Hizo taarifa nimesikia vijiweni na nimesikitisha hilo kwa sababu sasa hivi sikuoni vijiweni, sikuoni kwenda kazini, hata mtaani pia sikuoni. Kwa hiyo hata ndugu yangu leo nije nikusalimia hapa.
Alafu Lucho, kwa nini kwenye huu mtaani mimi tu? Eh? Kwani dunia yote mimi ndo wa kwanza kuumwa? Eh? Na ninachokijua mimi, kuumwa pia ni moja ya ibada. Na Lucho mimi umenizoea. Kwa hivyo unavyoniona wewe, unavyoniona mimi naumwa hivi.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi sikuja na hilo. Kilichonileta hapa ni kwamba nimeenda kwa mtaalamu. Ameniambia ni kwamba ile dawa ndio dawa yake ya mwisho. Yaani hana tena dawa nyingine anafanya kazi zaidi ya ile. Na ndugu yangu, mimi nachohitaji kumridhisha yule mwanamke. Kwa nimekuja hapa nijue unipe ushauri gani ndugu yangu.
Sikia ndugu yangu. Yule ni mtu ambaye nilikuwa namwamini sana. Na pia kama amefanya kadri ya uwezo wake ameshindikana, eh? Wewe ina haja ya kuumiza kichwa ndugu yangu, wewe achana naye mambo. Kwani ni lazima?
Sio kama ameshindikana. Muba, mimi shida yangu moja. Shida yangu mimi nimridhishe yule binti. Nimfikishe yule binti. Mimi natamani hata siku moja ninapofanya naye alizike, nisiishie njiani. Hilo ndo kubwa kwangu. Na mimi nafsi yangu hawezi kutulia mpaka nimkamilishie kwenye hilo.
Kama naona umrizishi, achana naye. Tafuta mwanamke ambaye atalizika na wewe. Kwani mwanamke ni yeye tu?
Ndugu yangu Muba, nihitaji unipe ushauri mzuri sana. Lakini ninavyoona ushauri wako sasa hivi hauna maana. Acha katafute ushauri sehemu nyingine.
Jikaze basi na wewe. Twende jikaze. Kembo twende hospitali utaki. Kutembea kwenye sasa hivi matatizo. Jikaze basi. Haya hapo tena nenda mwenyewe. Si ushafika chooni?
Nisaidie, nisaidie mke wangu, nisaidie.
Nikusaidie tena. Si uko unasema mzima hiyo.
Mke wangu naumwa mimi bwana.
Unaumwa nini? Twende hospitali utake. Sasa hivi imefikia stage hata kuingia chooni mwenyewe huwezi mume wangu kweli.
Tena natoka mke wangu, nisaidie basi nisaidie.
Kwa hiyo twende huko. Jikaze.
Ai.
Inua miguu hiyo.
Kiranga hiki mimi.
Nyanyua miguu hiyo. Nyanyua miguu.
Taratibu taratibu taratibu. Ai ai.
Haya. Nenda sasa.
Tunaenda wote mama.
Na nani? Jikaze ukosogeza miguu.
Kiranga hiki jamaa.
Sema shida yako tukutibu utaki.
Sasa nachuchumaaje mke wangu, nachuchumaaje mimi hapa?
We bwana nenda.
Naanzaje kuchuchumaa jamani? Kwa nijisaidia nimesimama au?
Si ulisema mzima wewe.
Sasa nachuchumaaje? Yani shida kuchuchumaa hapo, naanzaje kuchuchumaa? Ah.
Si ulisema mzima wewe.
Sawa mimi si sasa kuchuchumaa mama yangu, kuchuchumaa hapo.
Sasa twende huko.
Sasa kuchuchumaa kweli nitaweza kweli?
JK, wewe kidogo mwenzangu mjanja mjanja kidogo. Kuna formula unazijua za hapa na pale, za huku na kule. Sasa mimi na tatizo ndugu yangu. Ni kwamba kuna binti bwana amenishinda ujanja. Kila nitakapokutana naye ananipiga mbakati, anatoa knockout. Nishapambana sana kumridhisha, lakini nimeshindwa. Na labda lingekuwa tatizo kwa upande wangu sawa, lakini nikutana na wanawake wengine jambo linakuwa sawa, ila ni yeye tu nashindwa kumridhisha. Nishatumia dawa za kienyeji, nishazurura kwa wataalamu, lakini issue inakuwa ngumu. Nimekuja kwako hapa, inawezekana kuna ushauri ukanipa ndugu yangu, maana wewe ni umenizidi kwenye maswala.
Njia ya kumridhisha huyu binti. Achana naye.
Kaka, kama ningetaka kuachana naye nisingekuja hapa, lakini mimi namtaka yule demu, nampenda yule mwanamke na nahitaji nimridhishe ili aridhike na mimi.
Sasa wewe nikuulize kitu, kwamba umekuja hapa kushauriwa au umekuja kunishauri mimi? Maana unaonekana ulikotoka ulikokuwa unatoka nyumbani kwako kuna ushauri ulikuwa nao kichwani unategemea nije nikupe. Nimekupa vingine, unataka vingine. Haya, niambie nikushauri nini?
JK, mimi sitaki na ushauri huo.
Kumbe sasa wewe uko na ushauri ambao unataka nikushauri ili ufurahi. Haya, nipe huo ushauri ambao unataka nikushauri wewe ufurahi, hiyo ndio nani?
Ushauri wangu mimi, natamani ushauri njia ambayo nikifanya basi nitaweza kumridhisha yule binti, ila sio kuachana naye.
Sasa sikia. Hii nakupa wewe kama mshikaji wangu, sio kama itafanya kazi. Ushawahi kutumia Viagra? Kama hujawahi kutumia Viagra, nunua Viagra. Hiyo mjomba, hiyo mkianza saa 2 usiku, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka yeye mwenyewe anaomba po. Yaani hiyo hakuna kustop. Na vipi, tumia hiyo.
Hali yangu kama unavyoiona. Au kuna kucha.
He, aucho kuna kucha? Au shatembea na yule rafiki yangu? Maana habari ninazozisikia hapa mtaani, yule binti kila anayetembea naye lazima aume mahututi. Ila nakutania bwana.
Mimi nilikuwa najua tu kama ananitania.
He? Au shatembea naye kweli?
Lakini yule si mtoto wa kike, kwani kutembea naye ni dhambi?
Dhambi?
Nani? Wewe tena.
Mimi huyo. Nimekuja hapa kwa dhumuni moja tu leo, kuomba nafasi ya mwisho mbele yako. Na kuahidi kama utanipa nafasi hii sitofanya makosa.
Sasa ukubali tu, hauwezi ukanitosheleza haja zangu katika kitanda changu.
Swala la kukubali nafsi yangu inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu kwa sababu nashindwa kabisa. Mpaka nitakapokuridhisha na nafsi yangu itaridhika.
Leo mara ya mwisho. Endapo hautonitosheleza jinsi ninavyotaka Sabi, nisione mguu wako hapa tena. Tuendelee.
Mume wangu, utaendelea na hii hali mpaka lini?
Kiukweli naumwa sana mke wangu. Hapa nataka Wataarifu ndugu zangu wote naumwa.
Kabla sijawaita nahitaji mimi kujua shida yako hasa nini?
Niletee maji ya kunywa kwanza afu nitakwambia. Sababu ndo nahisi ndo siku mwafaka na muda stahiki kukuambia ukweli.
Kisiloti.
Saidia maji.
Umeanza tena mambo yako. Bwana mniambie kwanza.
Leta maji ya kunywa nakwambia.
Kweli? Unaniahidi?
Usije kanibamiza kichwa.
Usikubamizi bwana. Nisubiri nakuja.
Vipi?
Salama upo kweli?
Kisiloti. Kisiloti. Mume wangu. Kisiloti. Bwana hebu amka, si umeniagiza maji lakini. Kisiloti. Amka. Kwa ndo dakika yetu ushapitiwa usingizi. Kisiloti. Kisiloti. Bwana hapo mimi sipendi masiala yako ya ajabu ajabu unajua. Amka. Kisiloti. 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 Kisiloti mume wangu. Wewe. Kisiloti. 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 Kisiloti.
Huyu hapa alikuwa anafurukuta.
Shoga yangu. Shoga yangu.
Alikuwa anajiminya tumbo.
Shoga, mbona kama kafa huyo?
Eh?
Kama kafa. Shoga amekufa. Huyu ndugu yangu amekufa hiki.
Amekufa.
Amekufa huyu. Njoo tuongee kidogo kwanza. Acha
Hapo sasa nitafanya nini sielewi, unaweza kumnachanganyikiwa.
Sasa shoga yangu, usipanic hivyo hapo, kila mtu atakuangalia, atakuona unavyochanganyikiwa.
Hapana.
Hebu subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa kiuhalisia yule mtu kashakufa kule ndani. Sijui umenielewa? Sasa ukitetea mapepe kama hivyo, watu watakushtukia hapa, watajua kila kitu. Umeelewa? Tulia, mimi nitakusaidia. Umeelewa? Mimi na mtaalamu wangu huko, twende nikupeleke.
Una hakika kwa
Na uhakika yule atakusaidia, hana shida. Twende nikupeleke sasa hivi bwana. Twende. Twende, acha mapepe. Sasa acha.
Muba. Sasa mbona unaambia tatizo nini mjomba?
Unajua mimi mjomba wako nipo hapa na nipo kwa ajili ya kukusikiliza na kujua tatizo lako ni nini. Hebu kuwa mwazi kwanza nijue shida ni nini inayokusumbua ili nijue nakusaidiaje mjomba wangu. Unajua unapotuambia tatizo ni nini tunajua na sisi tunahangaika vipi.
Mjomba.
Naumia sana. Sawa, najua unaumia na ndio maana nipo kwa ajili ya kukusikiliza. Tatizo nini mjomba?
Baba.
Na ndio.
Shida.
Mtaalam, nimekuja nimemleta rafiki yangu huyu. Naomba utusaidie. Naomba umsaidie rafiki yangu kama unavyonisaidia mimi nikijega wakati wa matatizo. Nakuomba mtaalam.
Niambie binti yangu.
Mganga, naomba unisaidie. Na matatizo makubwa mimi. Na huyu ni mwanaume wa pili. Amefia ndani, mimi sijui nifanyeje. Naomba msaada wako. Niko chini miguu yako, naomba nisaidie.
Binti yangu, mwenzio ana matatizo makubwa. Na matatizo yake natakiwa apatikane mnyama mwenye miguu minne. Kafara yake inaenda kufanyika baharini. Bila hivyo hauwezi ukapona. Maana mwenzio ana jini mahaba.
Hapana, naomba atanisaidie. Mimi sijui pa kuanzia. Naomba jaribu kunisaidia mganga, mimi siwezi kwa sasa, nimechanganyikiwa. Naomba. Naomba mimi.
Yaani siwezi nikakusaidia bila hivyo vitu kupatikana. Nyie nendeni tu mkatafute.
Sasa tatizo ni nini? Hebu niambie kwanza. Unajua mimi ndo msiri wako na siri zako wewe ndo siri zangu mimi. Hebu niambie shida ni nini? Hata kama litakuwa swala ambalo halifai kwenda kuelezea familia basi niliache humu ndani, lakini wakati huo mimi mjomba wako najua shida ni nini. Hebu niambie kwanza mjomba, tatizo ni nini? Kipi kinasumbua zaidi? Ndio nasubiri uniambie mjomba. Shida nini? Usiogope mjomba, niambie. Hata kama jambo la siri, mimi ndo msiri wako mjomba. Hakuna mwingine wa kumwambia zaidi ya mimi. Hebu niambie kwanza. Moba. Moba. Shida ni, hebu niambie basi mjomba, eh? Moba. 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 Moba.
Pole shoga yangu jamani. Sasa utafanya matatizo haya. Jikaze utembee sasa utafanyaje? Yaani hapa nawaza. Sasa shoga yangu, subiri nikushauri. Huu msala ni mzito ndugu yangu. Yaani hapa ninachoona uame kabisa, tena uende mbali utokomee huko huko mji huu ndugu yangu uame. Huu ni msala shoga yangu. Utaenda jela utafungwa. Yaani uondoke mbali kabisa.